Tetea eh? Wamtetea sababu ndugu yako hana adabu huyu, mshenzi mmoja wewe, malaya, wapenda wanawake kama nini?
Shemeji, nimekuwa nikiambiwa vitu vingi sana kakaangu. Najua utakuwa unajiuliza kwa nini asiambie mkubwa zaidi yake, cha ajabu anakuja kuniambia mimi mdogo wake. Hii ni ishara kuwa ameniamini na anajua pia niko na uwezo wa kusuluhisha. Sio kila mzee ako na ubusara na sio kila mwenye ndevu anaweza kutoa ushauri. Wengine sisi ndo zinaanza lakini tuko na busara zetu. Shemeji, kuna malalamishi sana mengi ameniambia, lakini ile ambalo limetokea jana, kiukweli mimi mwenyewe limeniacha njia panda. Hivi kwa nini nyumba yenu isiwe na amani? Kwa nini ndoa yenu isiwe na amani? Kila siku chukuchuku, kila siku chukuchuku. Hii yote inaletwa na nini basi shemeji?
Wamtetea eh? Wamtetea sababu ndugu yako hana adabu huyu, mshenzi mmoja wewe, malaya, wapenda wanawake kama nini?
Hapana, unakosea shemeji, unakosea, usiseme hivyo. Alafu kitu kingine ambacho unazidi kukosea shemeji, sauti yako haipasi kuwa juu kushinda ya mume wako. Ni makosa hata kwenye dini. Kumbuka huyu ni mume wako wa ndoa, mmeoana, na ukiendelea kufanya hivi shemeji, utakuta nyumba inakosa baraka. Unakuta siku moja mume wako anatoka anarudi nyumbani hana kitu, ni kwa sababu baraka mmezifukuza wenyewe ndani ya nyumba. Shemeji, message isiwafanye nyinyi mkagombana. Mbona watu wanafumaniana na watu wakaongea yakaisha? Hivi inakuwaje ujumbe tu umeuona kwa simu ya mume wako inakuwa ni makosa mpaka mnataka kugombana, mpaka mnafikia mahali mnataka muachane? Mnakosea, nyinyi ni wakubwa, na pia haifai mkubwa wangu kuja kuniambia mimi malalamishi, alafu mimi inatokea na wakitisha nyinyi nawaambia. Hiyo ni makosa. Inapaswa nyinyi sasa ndio mniambie mimi vitu ambavyo nakosea. Shemeji, nakuomba unielewe, nakuomba unisikize. Hebu hizi chukuchuku ziishe, mkae muendelee na maisha. Haya maisha hataki magombano.
Chukuchuku zitaisha endapo yeye atatulia.
Tatizo lako hupendi kusikiza, afu hupendi kuelewa. Yaani kitu kidogo tu basi unakikuza kinakuwa kirefu kweli ya. Hata sijui unatakaje.
Aya, naombeni tuyamalize haya. Tafadhali naombeni tuyamalize, tusiende mbali. Shemeji, mimi naomba umsamehe kakaangu. Kaka, najua pengine ashaye kukwaza, lakini pia naomba niweke saa nikiondoka hapa nyumba iwe na amani ya kakaangu.
Nimeona macho yako.
Shemeji, unaniahidi kuwa utamsamehe kakaangu?
Danganya. Pendo letu limefika wapi? Kama
Nimefurahi sana ndugu yangu. Wakati mwema basi.